Asante sana, tunashukuru sana. Matokeo ni mazuri na mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, lakini tukumbushe kwamba hii ni Simba na Simba ni timu kubwa, na wana Simba ambao ni washabiki, hatuna furaha.
Kwa nini hamna furaha?
Hatuna furaha kwa sababu timu yetu haichezi mpira. Ingekuwa ni utopolo hapa kwa ushindi wa juzi na wajana, hawana uana hapa na mpaka na maua juu.
Kwa maana wanafurahia
Nakupa za ndani hizo. Yaani kama ni utopolo wenzetu majirani zetu wale, kwa ushindi wa juzi na leo na maua wangetoa.
kwa goli moja.
Lakini sisi kwa sababu ni watu wa mpira, ni klabu kubwa, tunaheshimu sana maamuzi ya viongozi wetu na benchi la ufundi. Lakini sisi wenyewe furaha tuna. Mchezo wa mpira unachezwa, mpira unatembea, watu wanaburudika. Ndo timu ya kwanza Tanzania kutia mpira chini. Simba klabu bingwa. Ndo timu ya kwanza ina mafanikio mengi. Simba ndo timu ya kwanza ambayo imeleta wageni wengi hapa. Simba. Kwa hiyo ukiona kidogo una lose, lazima mapema sana ushtuke. Unaambiwa chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Na hii maneno yangu naongea kila siku.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha viongozi wetu tunawakumbusha. Tunawakumbusha. Kila lenye mwanzo lina mwisho.
Lina mwisho.
Sawa? Kama kina Cristiano Ronaldo wenyewe sasa hivi wamekuwa hawafai, kina Ronaldo ndio wanaongoza kwa followers, mahela mengi, lakini sasa hivi Ronaldo hafai. Na watu wamkubali Ronaldo. Ifikia hatua na sisi lazima tukubali kama kuna ambao tutakwenda nao na tutawaacha. Na wenyewe wanaona mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, ndio maana leo hii tunakula trend hapa kwa sababu tuna uhakika, tuna vyuma tumevichukua.
Labda kwa ushindi huu wa leo ambao umeupata, labda unaashiria nini kwa klabu ya Simba katika michezo ambayo mengine inafuata? Kumekuwa na tofauti wote ambao umejitokeza?
Sisi nia yetu kubwa ni ubingwa, lakini tushinde kwa furaha ambayo inaonekana. Lakini sisi kama watu wa mpira tunafurahi sana tukiona timu yetu inashinda kwa raha, tunafurahi sana. Lakini moja ya furaha kubwa ya Simba kufurahi ikutie 3, 4, 5, 6. Sio ushindi wa Disoduso 1, sio 2. Huu ni ushindi wa Yanga utopolo huko.
Lakini labda huenda inamaanisha kwamba aina ya timu ambayo mmecheza nayo hii leo pia ni bora zaidi.
Hakuna timu ndogo ambayo iko ligi kuu, hakuna. Timu zote ni kubwa na zina uwezo wao na zimesajili, na sisi tunaziheshimu sana. Na ndio maana leo hii mwaona sababu za wamefanya, wameingiza watu, wanawashambulia. Na game za Simba zote watu hawatumii bahasha. Mpira uko wazi, ushindi ni wa wazi, lakini sisi kama washabiki kilio chetu kiko pale pale. Tunawakumbusha viongozi kwamba wakae chini, waweke vitu viwe sawa, wasajili, anayeenda aende, anayebaki abaki. Wasisiti kuwaacha watu, wasisiti kuchukua watu. Pesa ipo kwenye benki, watumie hela hiyo.
Unavyosema wanaoenda waende, wanaobaki wabaki. Labda nini unaacha ukakasi kwa mashabiki wengine ambao huenda wafahamu hayo wewe unayazungumza?
Hili swala la mpira lina utaalamu. Mambo ya scout na utaalamu. Ndani ya timu ya Simba kuna watu wa scout. Kwa wenyewe ndio wataangalia jicho gani huyu atuache kidogo, huyu tuondoke naye, huyu atuache kidogo, huyu tuondoke naye. Lakini hapa hapa nakupatia mfano mmoja. Ukiwa na familia ambayo haiheshimiani wazazi, hiyo sio familia bora. Familia bora cha kwanza kabisa ni wazazi waheshimiane, na cha pili kabisa ni watoto nao waheshimiane. Basi hata vizazi vyao vitakuwa ni bora. Kwa hiyo sisi tunawaomba kwanza viongozi waheshimiane, alafu cha pili wachezaji nao waheshimiane, alafu cha tatu mashabiki tutaheshimiana.
Issa, umepoa sana leo, sijakuzoea hivi, shida nini?
Kwa sababu ya kahawa. Kahawa hii una sweat sana.
Au matokeo ya binafsi hujaridhika nayo kama ulivyosema?
Mimi ni mtu ambaye napenda starehe sana. Na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Ila duniani kote hakuna mtu anasema eti mimi nasajili ni draw nifungwe. Hakuna. Hakuna mtu yeyote anaenda uwanjani eti mimi naenda uwanjani nitafungwa nita draw. Hakuna. Itokee kwa mbali udraw. Yaani itokee bahati mbaya sana kwa mbali ufungwe. Lakini furaha ya kila mtu anayekuja hapa, simu atia chaji na furahi, aende uwanjani akashinde. Na sisi hapa ni yetu tushinde kwa kishindo. Na wana Simba wote Tumeungana wote, hatuna furaha. Furaha zetu ziko kwa viongozi wetu na timu yetu. Tunahitaji furaha. Hii ni timu kubwa ya klabu bingwa Tanzania. Hii iko hii, tajia nyingine iko wapi?
Ya klabu bingwa labda zilizotoka kwa sasa hivi hakuna.
Naangalia huku. Timu gani ipo klabu bingwa? Naangalia huku.
Hakuna Issa, tuendelee, hakuna.
Timu gani ipo klabu bingwa?
Tuendelee, tuendelee.
Timu gani ipo klabu bingwa?
Tuendelee.
Hakuna.
Tuendelee.
Timu gani?
Hakuna, tuendelee Issa.
Hakuna vipi? Timu gani ipo klabu bingwa?
Simba.
Sasa hii huna haja ya kununa. Timu ambayo ni klabu bingwa ni Simba. No doubt. Hawa ni wazungu, no doubt. Hawa ni wazungu bro. Timu ni moja ambayo iko klabu bingwa. Lakini hata timu ambayo imekabidhiwa majukumu ya serikali ya kutangaza nchi ni Simba. Kwa sisi sasa hatuhitaji kutia aibu nchi yetu. Weka watu. Weka akija mtu angula 4 3 hapa anaondoka zake. Akawasalimia watu huko. Sisi tutaka leo hii Simba ukisikia sabu unatetemeka hivi. Anaingia nani? Nadhani wana Simba washanielewa. Ukisikia sabu
Kwa una maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji kiwango chao hakistahili kubaki Simba.
mwenye macho haambiwi, mwenye masikio haambiwi. Kuna haja gani hapa kuanza shule? Basi tumia akili kaka. Siko uwanjani leo. Hey. Kila lile mwanzo lina mwisho wake. Leo ni nani angejua kama Cristiano Ronaldo? Watu wangesema hawamtaki. Ronaldo. Mzee wa baba 7. Lakini leo ndugu yangu ndio mwisho wake kufika pale. Tufikie hatua tukubali bwana ndugu yangu wewe maji ya jioni tuache kidogo. Simba sio kituo cha watoto yatima. Sawa kaka? Sio kituo cha kulea watu. Sio kambi ya wasela. Simba ni timu kubwa, inawapa watu ustaa na umaarufu, baadaye wanakwenda kwa huko balozi, ni balozi sio nini? Kapitia Simba.
Sawa Issa, baada ya hapa kituo kinachofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Unauona wapi mchezo ambao unakwenda kucheza tarehe 19?
Ruvu ananijua mimi. Ruvu shamtia wiki, shamtia ananijua, Ruvu ananijua. Kwa taamua yeye nimpe wiki au nimpe siku ngapi? Ananijua Ruvu. Kwa hiyo Ruvu ananijua na lengo kubwa la Simba ni ushindi, lakini sisi majeruhi sana yametuumiza sana. Tuambie tu wana Simba, viongozi wamesikia na wameona na tunatarajia makubwa sana, sababu tuna viongozi wa weledi wa hali ya juu na viongozi wakubwa. Kwa wana Simba mtulie na mpoe kabisa.
Sawa, tumalizie na kuna watu wamekuwa maneno tofauti tofauti na mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na kiwango cha Kibu Dennis. Kwako unasemaje?
Haya ni mtazamo mkubwa sana wa kocha. Hii ni elimu nyingine sasa. Ukiingia kwenye elimu ya kocha sasa unaingia sehemu nyingine. Kocha anajua leo kamkaje, kachezaje. Kibu hakuna sijua ubora wake. Sawa. Ila mpira una upepo wake. Kuna siku unaamka vizuri, kuna siku unaamka vibaya. Kwa hiyo ambaye anajua mpira wala sio kushangaa. Au kina Messi, kina Ronaldo, kina Iniesta, kuna siku wanaamka vibaya. Sawa. Lakini sasa ukisema mtu amka vibaya leo hayuko sawa, umlaumu. Kitu mbaya. Ilikuwa watu wanamzomea hapa Mzamili punda huyo wa Simba. Kile leo ndio Mnyamila amekuwa nuru. Kwa hiyo mpira huu tuangalie. Sio kama mtu anacheza vizuri, usiongee sana. Angalia nyuma alifanya kitu gani. Sawa. Na mpira una siku zake. Labda leo bahati mbaya hakuamka vizuri. Yeah.
Yes.